Shabiki lakini pia mwanachama wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Bwana, uko vizuri?
Niko poa kama Mungu alivyopanga.
Mambo yanaendaje?
Mambo ni mazuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tutazame mchezo wa jana, kikosi cha Simba kikiwa katika uwanja nyumbani wakicheza dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar, wakalazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kelele zimekuwa nyingi mtaani, lakini pia wewe kwa jicho lako la kichambuzi umeutazamaje mchezo, lakini pia nini tatizo la Simba?
Yes, mechi ilikuwa nzuri hususan kwa upande wa Mtibwa Sugar.
Mechi ilikuwa nzuri
Hususan kwa upande wa Mtibwa Sugar. Niwapongeze sana Mtibwa, wamecheza vizuri, wamepata kitu ambacho wamestahili. Ni ngumu sana vilabu vya daraja la kati kuokota alama moja, alama tatu kutoka kwa Yanga na Simba.
Sasa
Mtibwa ametuonyesha kwamba inawezekana. Mtibwa amenufaika kwa alama moja kutoka kwa Simba Sports Club. Kwa tafsiri sahihi, Mtibwa hajachoma nauli yake.
Kwa tafsiri sahihi
Mtibwa hajachoma nauli yake.
amepata alama.
Ametoka Morogoro, amepita alipopita, amekuja Dar es Salaam, amekota alama moja dhidi ya Simba Sports Club. Hii ina maana kubwa sana kwa Mtibwa. Kama Mtibwa akiendelea kujiamini, kucheza kama alivyocheza jana, alipo Mtibwa, mimi naamini ataondoka, atakwenda sehemu ambayo yeye mwenyewe amejipangia.
Alipo Mtibwa.
Naamini atatoka, atakwenda sehemu ambayo yeye mwenyewe anahitaji.
Tuje sasa huku kwa wapiga kelele, lakini pia timu ambayo sasa hivi inaonekana jahazi linazama. Shida iko wapi Simba?
Timu ya wapiga kelele.
Kila mtu ana lopoka lake, wachezaji, viongozi.
Sanga, una utani nao?
Eh?
Una utani nao? Bwana, Simba. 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 Sijui niwazungumzie vipi.
Piga maneno Dosa.
Sijui niaguse vipi. Lakini moja ya timu ambayo inaumiza watu wengi Tanzania, East Africa Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla ni Simba.
Moja ya timu
Inawaumiza watu. Haiwaumizi kwa sababu yale matokeo wanayopata, inaumiza kutokana ni namna Simba inavyoendelea kupoteza mvuto.
Simba inapoteza mvuto kwa sasa.
Yes. Simba ile sio Simba hii. Simba ile sio Simba hii. Sanga, mimi nakwambia, moja klabu ambayo nilikuwa naifuatilia sana, Simba nilikuwa naifuatilia sana.
Mpaka ukahusishwa.
Nikahusishwa kwa mimi mwana Simba. Bahati njema nilikuwa uwanjani jana, wamenishambulia.
Ulikuwa uwanjani?
Yes, uwanjani. Na nilikwenda uwanjani kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameandika waraka watu wasende uwanjani.
Kuna watu wanawatisha.
Yes. Kwa hiyo nikahofia inawezekana Jenerali Isamuhyo ikakosa watu. Ngoja mimi niende nikawasaidie.
Na kweli ilikosa watu.
Mimi kwenye wale mashabiki waliopatikana mimi nilikuwepo.
Nani ambaye anaandika waraka, lakini pia nini malengo yake kuandika waraka mashabiki wasiende uwanjani?
Kwanza sio kitu kizuri. Unajua kuna namna ya kuikosoa timu. Kuna namna ya kuipambania timu. Lakini huwezi kuipambania timu kuwaambia mashabiki wasiende uwanjani. Huwezi kuipambania timu kwa kuwaambia mashabiki wasinunue jezi. Wasinunue bidhaa za klabu, iko kitu hapana.
Sawa sawa.
Mimi nilidhani hao walioandika ule uwaraka mashabiki wasende uwanjani wangekuja hadharani kuwaambia wachezaji tumewachoka.
Macho kwa macho.
Hey, inawezekana. Na uzuri uwanja wa Jenerali Isamuhyo, ukikaa hapa chini na mchezaji unazungumza naye hapa, unamuona kabisa hapa Chasambi Morris wanafanya mazoezi.
Unamkuta kabisa kwa ukaribu.
Unawaambia tumewachoka.
Kama Mama Boko alivyofanya.
Ni jambo la kusikitisha sana. Jingine, leo Mama Boko kaumizwa na Simba, kaumizwa na wachezaji wa Simba, kaonyesha hisia zake kenda uwanjani. Sasa unajiuliza wale mashabiki wenye sauti kubwa wako wapi?
Wanashindwa kupaza sauti.
Unajiuliza wale mashabiki walioandika ule uwaraka, mashabiki wasende uwanjani wasinunue jezi wako wapi? Lakini jambo jingine Sanga, unajiuliza wale watu waliokwenda kumbeba Mama Boko walikuwa na lengo gani na nia gani na Mama Boko? Huwezi ukambeba Mama Boko kama kiroba cha mahindi.
Mama Boko alibebwa.
Kama kiroba cha mahindi. Tena amebebwa na watu wenye jinsia tofauti na yake. Kama mmetaka kumzuia Mama Boko, huku wakati anaingia Mama Boko mlikuwa wapi Stewart?
Uzembe huo.
Je, Mama Boko hana watoto wa kiume kama wale walombeba? Sanga, mambo mengine anasikitisha.
Pengine Dosa, baada ya mchezo kumalizika
Sio pengine Sanga. Nenda mtumie ujumbe Waziri Gwajima. Mama Boko kadhalilishwa.
Mama Boko
Kadhalilishwa, kafedheshwa na Stewart wa Simba.
na nani? Wanasema sio mahali sahihi kuingia katikati ya pitch.
Sawa, mlikuwa wapi wakati anaingia? Jukumu lenu ni nini? Nafasi yenu ni ipi?
Na alikuwa na haki kufanya vile.
Lakini jiulize kwa nini Mama Boko kaingia uwanjani? Amekwenda kuonyesha hisia za wachezaji wa Simba.
Na ametuma ujumbe.
Tunaumia wao, sio mimi. Maana nikisema tunaumia, watu wanaweza wakanigeuzia kibao.
Wanaumia.
Si umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba watakiwa kaangalia ile video ya Mama Boko. Wachezaji wa Simba wanapaswa kuwasikia mashabiki wao nini wanahitaji. Shabiki hahitaji pesa. Na hakuna mchezaji anaotoa pesa. Shabiki anachohitaji matokeo. Tunatambua hakuna timu isiyofungwa, tunatambua na hakuna timu isiyopata matokeo tofauti. Lakini wachezaji mnachezaje?
Matokeo wanapata.
Yaani ukiwaangalia wachezaji wa Simba, ukiwaangalia kabisa vizuri wachezaji wa Simba, unaweza kusema ni wachezaji wa Ndondo Cup.
Yaani ukiangalia wachezaji wa Simba
Vizuri kabisa ukiwa zoom, unaweza kusema wachezaji wa Ndondo Cup.
wakiwa wanacheza au wakiwa wapo nje ya uwanja.
Wakiwa wanacheza vile vile unaona kabisa hii ni Ndondo Cup. Yaani imepoteza mvuto kabisa.
Shida iko wapi? Lakini kwenye kipindi cha usajili mlisifia sana, na wewe ni miongoni mwa wale waliosifia.
Wale niliowazungumza hawajacheza. Gueye kacheza jana?
Hajacheza baba.
Eh?
Hajacheza.
Ndio nilomsema.
Kipi kiini cha tatizo pale Simba? Wengine wananyoshea vidole viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Wewe kiini cha
Viongozi tunaweza tukawalaumu. Lakini hao wachezaji ambao wanacheza Simba walipotoka walikuwaje?
Walikuwa wanawaka vibaya mno.
Je, kiongozi alikwenda kuwachukua wachezaji ambao hawawaki?
Wanasema wameshindwa kuweka nidhamu, lakini pia ku maintain kiwango cha wachezaji.
Sanga, wachezaji wa Simba wanaikosea sana Simba.
Wachezaji wa Simba,
Wanaikosea sana Simba. Leo mchezaji mwandamizi wa Simba anamwaga machozi ndani ya uwanja.
Shomari Kapombe.
Wachezaji wengine wanatoka wanaona kawaida tu. Mimi kuna mtu wa mbali kabisa ameniambia wachezaji wa Simba wanacheza kwa maelekezo.
Wachezaji wa Simba ulivyoambiwa na ukitazama Simba ni kweli wanacheza kwa maelekezo?
Wanacheza kwa maelekezo. Doti zinakubali. Doti zinakubali.
Kuna mtu anabonyeza tu button leo ucheze hivi.
Doti zinakubali, doti zinakubali.
Pengine kuna mgomo baridi wa wachezaji.
Inawezekana. Inawezekana. Lakini huyu mtu alioniambia kuna kiongozi yuko nje ya Simba ndio ana remote ya mambo, nimekubali.
Yaani yupo nje ya mfumo.
Yupo nje ya mfumo. Yeye ndo ana remote kila kitu kwa wachezaji.
Furaha yake ni nini sasa?
Yeye kwa kiongozi.
Anataka rudi kwenye mfumo.
Yes.
Ndio maana ionekane kama timu imefeli, viongozi wamefeli.
Mimi nashangaa kwa nini mashabiki wa Simba wanamtukana Mangungu. Mangungu ni mwenyekiti wa klabu, kaenda kumchukua Gueye. Anaitwa nani mchezaji anakuja?
Gweye.
Gueye. Mchezaji ambao wenyewe wanasema ana jicho la kufunga na jicho la kuassist. Lakini wapo baadhi ya wachezaji wa Simba Wanasahau kwamba ile timu ni kubwa kuliko wao.
Hawaitendei vyema jezi ya Simba.
Kabisa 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 kabisa. Leo nikimwangalia Mpanzu, huyu Mpanzu ndio yule ambaye msimu uliopita Dosa alikuwa anafananisha na Pacome. Najisuta mwenyewe.
Eh? Yaani unajisuta mwenyewe.
Mwenyewe.
Eh?
Mwenyewe.
Hata robo haingii.
Mungu anisamee.
Ni dhambi kumfananisha.
Mungu anisamee. Mungu anisamee sana.
Eh?
Mungu anisamee.
Hiyo unaomba sala ya toba.
Anasema tu Mungu anisamee.
Kumfananisha Mpanzu na Pacome.
Hey. Yaani nikimwangalia jana anavyocheza. Hapana.
Dhidi ya timu ambayo haina pressure, timu ndogo.
Hapana, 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 hapana. Na ili waambie mashabiki wa Simba, wao ndio wanaweza kuikomboa ile timu.
Mashabiki wa Simba,
Wao ndio wanaweza kuikomboa ile timu.
hebu tueleze kinagaubaga kivipi?
Timu hizi za wanachama. Timu hizi za wanachama na ndio wenye hatimiliki kubwa. Kwa hiyo wao ndio wenye nafasi wa kuikomboa ile timu. Kama wakiacha vile, jahazi linaendelea kuzama.
Na sio viongozi. Wakiacha vile,
Jahazi linazama.
sio Mo wala sio Mangungu wa kuikomboa Simba.
Hapana. Kwa sababu kwa namna wachezaji walivyocheza jana, kama shabiki wa Simba wangelikuwa wana hasira sana, wangekuwa na uchungu sana, wala wachezaji wasingetoka. Lakini ndio kwanza wachezaji wametoa suluhu dhidi ya Mtibwa, wanatoka wanapiga selfie.
Kuna shida.
Mashabiki wanatukana tu. Matusi sio hayasaidii.
Na so amesema wana haki kufanya vile, lakini wasiwatukane wachezaji.
Amesema yes. Mimi nina rafiki yangu wa timu yangu aliwahi kwenda kumwambia Deus Kaseke, hivi unavyocheza utaondoka kwenye timu.
Yaani makavu live. Uso kwa macho.
Mwamba mmoja anaitwa Sekeli alimfuata Deus Kaseke, babu, hii timu sio ya kwako, tumekuleta hapa ufanye kazi, usipokuwa makini tutakuondoa. Lakini wapo kaka zangu kina Shamte Mkumba walimpelekea begi la nguo Hamisi Tambwe. Hamisi Tambwe mechi inofuata kafunga bao 2. Mechi inofuata kafunga goli 3.
Ujumbe ulifika.
Ujumbe ulifika. Lakini sasa hawa wenzetu wa majirani wao wanatukana, wanasema tu ICD. Sekeli unamjua?
Namjua mwanao.
Yes. Alimfuata Deus Kaseke.
Lakini Doso, ukitazama Simba mbele yao wana michezo migumu, mchezo ambayo pengine wasipokuwa makini hatutowashuhudia tena katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Unaiona nafasi ya Simba kwa hivi kiwango ambavyo wamecheza, lakini pia jinsi ambavyo michezo iliyopo mbele yao, unaona nafasi ya Simba kusonga katika hatua inayofuata?
Kila kitu kinawezekana. Lakini kwa Simba ana mlima mkubwa sana.
Simba kimataifa,
Ana mlima mkubwa sana. Simba anahitaji mechi moja kufufua matumaini ya kubaki CAF Champions League. Sanga na Ngwale, tujiulize, Simba hiyo mechi moja anaenda kucheza na nani?
Esperance de Tunis, Waarabu
Klabu ya pili kwa ubora CAF Champions League. Watamfunga?
huamini maajabu kwenye mpira.
Mimi naona wasijawakawa kama Senegal wakasusa wakaondoka vyumbani. Mara mcheza kwa utunzi wa wana. Wasije wakawa kama Senegal na wao wakasusa wakaenda nyumbani. Simba brother ana kazi kubwa sana kufanya kukisha anamfunga yule jamaa. Tunashindwa kusema kwamba Simba amemaliza mwendo kutokana na watu hayajui ya kesho.
Lakini unaweza ukasema kimoyomoyo, unasema Simba
Kimoyo moyo nishasema. Kimoyo moyo Simba kumaliza mwendo, nishasema.
Huioni tena nafasi ya Simba.
Ngumu. Yaani uwezi ukawa unacheza na Mtibwa, Mtibwa anapiga pasi 12 mbele ya Simba. Huwezi unacheza na Mtibwa, Mtibwa anafunga goli ana kevu. Huwezi kaa unacheza na Mtibwa wewe na goli unatoa nje. Alafu unaenda kucheza na Express da Tunis. Yeye mwenyewe anahitaji alama 3 kuona alama ngapi kule juu.
Ili apande juu. Lakini inasemekana kuna panga zito mara baada ya kutoa sare kikosi cha Mtibwa, kuna panga zito lina klabuni. Pengine wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuondoka ni haki waondoke. Anatajwa Mtale, lakini pia anatajwa Mkwala na baadhi ya wachezaji kina Jean Charles Ahoua.
Kibu,
Kibu naye yupo.
wewe kwa mtazamo wako Kibu hajatajwa?
Eh? Wapi ambao unaona wanapaswa kuipisha Simba dirisha dogo hili la wa kwanza?
Kibu Dennis ni mchezaji ambaye akili yake haipo tena Simba.
Kibu Dennis.
Ni mchezaji ambaye akili yake imehama Simba. Hivi Kibu amefikia level anaingia kipindi cha pili afu anatolewa.
Yaani umeingia sabu afu unapigwa sabu.
Kibu sasa hivi badala ya kumuita Kibu mkandaji anaitwa Kibu Sabu.
Kibu sabu.
Si alikuwa anamuita Kibu mkandaji baada ya kumfunga Diarra ile goli. Sasa hivi nimewasikia jana wanasema huu ni Kibu Sabu, sio Kibu mkandaji tena.
Wamembadilisha jina.
Wamemuita Kibu Sabu.
Uone ana nafasi ya kuendelea kusalia Simba.
Miujiza mikubwa. Na kama Kibu akiendelea Simba, ina maana Simba imeshindwa kuingiza machaguo sahihi ndani ya Simba dirisha hili.
Dirisha dogo.
Hili dirisha dogo, si ndio hili? Kesho kutwa ambalo linafungwa. Tupo hapa, lakini wapo wengi.
Mchezaji wa pili. Twende.
Budo Mutale anasubiri nini? Yule Mpanzu anasubiri nini?
Mpanzu naye.
Anasubiri nini? Sanga ukinipa nafasi ya kutaja naweza nikataja timu nzima nikamwacha Morris Abraham.
Kama ndio mchezaji ambaye unaona ana afadhali ya kusalia.
Bas. Natamani ahame leo kesho.
Aje Yanga.
Natamani ahame.
Kuna watu wanasema wanamkosea Morris Abraham kusalia pale katika kikosi cha Simba.
Mimi najiuliza Morris Abraham anapewa dakika 10. Ndani kuna Kibu Dennis. Maema kapotea. Ndani kuna Mpanzu. Morris yuko kule anapasha mahindi.
Ipo
Miujiza.
ni?
Simba kumfunga Express da Tunis ni miujiza.
Swali langu la mwisho kwa haraka haraka. Watu wanasema Bajaber ni kama mpira wa Tanzania upo mashakani kwa sababu amepona majeraha na jana tumemwona akionekana akitoka uwanjani baada ya kupata majeraha.
Ana safari ndefu sana kwenye soka letu.
Ana?
Safari ndefu. Yaani nikimwangalia Bajaber kimoyo moyo nasema it is over.
Kimoyo moyo.
Nasema it is over. Hii ligi ni ngumu. Hii ligi watu hawachezi kwa mifumo. Watu wanacheza kwa ajili ya mazoezi yao waliofanya jana. Bajaber hawezi.
Huone nafasi ya kuendelea.
Hawezi. Tena kwa mwalimu aliyokuja ndo kabisa hawezi. Hawezi.
Kabisa.
Hawezi.
Kuna tetesi wanasema Diarra huenda dirisha dogo hili la usajili amefanya vizuri kule AFCON, huenda timu kubwa zikamchukua ambazo zina kipato kikubwa cha pesa.
Dirisha dogo linafungwa kesho kutwa. Diarra yuko Tanzania.
Yuko Tanzania. Lakini mmemleta kipa kutoka Singida pale.
Diarra ipo Yanga.
Watu wanasema mnajiandaa.
Diarra ipo Tanzania na Diarra ipo Yanga. Hayo mengine ya Ngoswe tumwachie Ngoswe.
Akiondoka kuna pengo lake.
Hayo mengine ya Ngoswe mwachie Ngoswe, akiondoka mwisho wa safari huo.
Mwisho.
Yani neno ningejua ni mwisho wa safari. Ila mimi naamini Diarra ni kipa mzuri na anacheza timu sahihi.
Diarra
Ni kipa mzuri na anacheza timu sahihi.
unaipa asilimia ngapi kwa jinsi ambavyo Simba anaenda kwa mwanzo wa ligi? Simba na Yanga unawapa asilimia ngapi kwa kutoa ubingwa? Ni mapema lakini tunatabiri.
Simba ana asilimia 60.
Simba za kubeba ubingwa hivi hivi anavyoenda.
Ana asilimia 60. Yes. Asilimia 60 tu.
Yanga Afrika 90.
90. Yes.
Kwenye ile asilimia 100 ile sasa nataka ni uwagawe wawili hawa.
Yaani Yanga na Simba. Simba 30.
Simba 30, Yanga Afrika 70.
Yanga 70. Yes.